Sasa niwaelekeze watoto wangu, kama ilikuwa mnatumwa na wazazi, ni marufuku kutumwa na wazazi kwenda sokoni wakati shule zinaendelea au wakati shule imefunguliwa. Nirudi kwenu wazazi, nyie ambao walezi, hivi kweli kabisa kipindi hiki ndio cha kumtuma mtoto sokoni au kwenye minada? Ninatoa wito kwa wazazi wote ambao watoto wao hawajaripoti shuleni, mahali popote walipo watoto na wazazi hao, wawapeleke shuleni haraka sana. Jumatatu nitafanya tena check up ya shule zote wilayani na kupata idadi kamili. Yule asiyempeleka mtoto shuleni nitachukua hatua kali kwa mujibu wa sheria na taratibu.
Kidato cha kwanza ambao tulipangiwa kwa mwaka huu wako jumla 138, kwa maana ya wasichana 85 na wavulana 53. Lakini ambao wameripoti shuleni mpaka tarehe ya leo ni msichana mmoja na wavulana watano, jumla ni 6. Lakini waliopo darasani leo ni watatu, kwa maana wale wengine watatu wameenda kumalizia vipimo vya afya ili waweze kuendelea na masomo yao.
Sasa tumeanza kupokea wanafunzi tangu tarehe 8 baada ya shule kufunguliwa, na kama ilivyo ada kwamba kuna siku 194 kwa mujibu wa sera ya elimu ambazo mwanafunzi anatakiwa kuwa shuleni kwa ajili ya kupata masomo yake. Hapa kwetu leo ni siku ya mnada, watoto hawa wako huko wanazurura badala ya kuwa shuleni wakipata haki yao ya elimu, lakini wakipata maarifa. Sasa nikuombe katika sehemu ya mkakati wetu na ufuatiliaji huwa kuhakikisha kila mtoto aliyefaulu anakuwa shuleni.
Zoezi hili ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya analiendesha liko sambamba na jeshi la polisi. Tumeshaagiza askari wetu polisi kata wilaya yote ya Kishapu kuanzia ile Jumatatu tufuatilie msako wa watoro shuleni. Kwa hiyo tunaomba sana wazazi ambao mko hapa muwe mabalozi wale wengine.
Kuna mwingine anaweza kumsimamia vizuri kabisa mwanafunzi mtoto wake, utakuta sasa mtoto mwingine ni mtukutu. Sasa hapo mimi ninachokiona kule kijijini sana sana, serikali yani naipongeza sana kufanya kazi kama hii. Tena ingelikuwa mara mbili kwa mwezi, tutashukuru sana kufanya mbinu kama hii. Ina maana watoto kuzagaazagaa ovyo watapungua.
Kutoka.